Inasambaa katika masoko yote. Na mimi nina imani kwamba tunapokwenda huko mbele kwa mazingira mazuri ambayo tumewekewa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali, sio mabenki peke yake, lakini vile vile na wengine ambao wanaweza kuwa aggregators na kuweza kufikisha bima mbali zaidi kwa walaji, uelewa na elimu itaendelea kukua.
Asante sana. Mimi ningependa pia kukuhakikishia kwamba kwa partnership ambayo tulionayo CRDB na Sanlam hili litakamilika, kwa sababu katika vitu ambavyo CRDB inajivunia ni kuwafikia wateja wetu popote pale walipo, na ni kitu ambacho tunakifanyia kazi na tunakibeba kweli kweli. Kwa hiyo tunakuhakikishia kwamba katika kufikisha elimu ya bima hilo liko mikononi mwetu. Kwa upande labda tujue pale wateja wetu wengine ambao labda wameacha akaunti zao na CRDB, labda hawajawahi kuwa na akaunti na CRDB, wanategemea nini watakipata pale watakapofungua akaunti zao? Tunaomba labda Wilson tusaidie katika kuelezea umma kuhusiana na jambo hili.
Asante sana Maureen. Kwanza kabisa ningependa kucement au kurudia kwamba mteja yoyote wa benki ya CRDB sasa hivi akifungua account au ambaye yule pia ana account yake aitumii, mteja huyu atabidi aweze kuitumia account yake ili aweze kupata mafao au aweze kupata faida kubwa kabisa ambayo itapatikana hapa nchini Tanzania kwa kile kitendo tu cha kuwa na akaunti ya CRDB. Kitu ambacho tunakwenda kufanya ni kuwa tunamhakikishia mteja wetu bila kuongeza chaji yoyote, bila kulipia chochote, anakwenda kupata mafao makubwa kabisa. Mfano, sasa hivi mteja wetu mwenye akaunti ya kawaida inayopitisha makato kwa mwezi, mteja huyo atafaidika kwa kulipwa yeye mwenyewe shilingi milioni 2 kama mwenza wake ametangulia mbele za haki. Na hii tunatoa kama mkono wa pole, kama rambirambi, kwa kuonyesha kwamba sisi benki ya CRDB ni sehemu ya matatizo yanayompata mteja wetu. Tunakwenda pale kuhakikisha tunatoa peace of mind wakati tatizo hilo linatokea. Tunakwenda pale tunahakikisha tunamsaidia kurudisha gharama alizozitumia wakati amekumbwa na hiyo changamoto. Hiyo ni kama mteja wetu amepata changamoto ya mwenza wake kwenda kutangulia mbele za haki. Lakini vile vile pia tunaangalia mteja wetu huyu yeye mwenyewe sasa, kama amepata changamoto ya kutokuwepo duniani au ametangulia mbele za haki, tunajua anakuwa ameacha familia nyuma yake, na ile familia yake pia sisi benki ya CRDB kupitia kwa wadau ambao ni kampuni ya bima ya Sanlam pia tutatoa mkono wa pole wa shilingi milioni 2. Lakini hatujaishia hapo. Tunaangalia pia inaweza likatokea tatizo la ajali. Likitokea tatizo la ajali kwa mteja wetu akapata ulemavu wa kudumu. Mteja wetu akipata ulemavu wa kudumu na yupo hai lakini amepata changamoto hiyo, pia tutampa shilingi milioni 2 kuonyesha kwamba sisi ni sehemu ya maisha yake na kuonyesha kwamba sisi alipo tupo, na kuonyesha kwamba muda wote anapopata changamoto tunakuwa tupo tunamsaidia. Hii ni kwenye wale wateja wetu ambao wana akaunti za kawaida ambazo pale mwanzo mkurugenzi wetu wa wateja wadogo alielezea kwamba mtu ana salary account au mtu vile vile ambaye anatumia hii akaunti ya kawaida. Lakini kutokana na tofauti ya wateja wetu, kuna wateja ambao pia wanatumia premier account, tumeweka katika daraja lingine. Wateja wetu pia hawa tumewaangalia vivyo hivyo kwamba watapata bure kabisa bidhaa hii, na ikitokea mwenye akaunti ya Premier na yeye imetokea amepata changamoto yeye mwenyewe ya kutangulia mbele za haki, basi familia yake au mrithi wake atapatiwa shilingi milioni 5. Na hatujaishia hapo, tunajua kuna wateja wetu wana spouse, na yule spouse kama na yeye pia atapata hii changamoto, basi mteja wetu naye tutampatia shilingi milioni 5. Haya yote yanafanyika kwenye active account. Kwa hiyo tunawaomba wateja wetu wazitumie account zetu ili waweze kufaidika kupata hizi bidhaa. Lakini hatujaangalia hivyo Maureen, kwa sababu tunaangalia tuna kundi kubwa la wateja wa diaspora kwenye akaunti yetu ya Tanzanite. Kwa muda mrefu najua Watanzania tunafahamu Kwamba ndugu zetu wale ambao wako nje wanatafuta maisha nje, wanafanya kazi vizuri, wamekuwa wakipata changamoto, na especially pale katika hawa wateja wetu walikuwa wakipata misiba, mara nyingi wamekuwa wakikaa vikao wakijadiliana jinsi ya kusafirisha mwili kurudi nyumbani. Benki yetu ya CRDB imewaangalia hao wenye akaunti za Tanzanite katika hilo kundi la diaspora, na ikitokea tena hivyo mteja wetu ambaye yuko nje ya nchi amekutwa changamoto na yupo katika lile kundi la ile akaunti ya diaspora, benki yetu kupitia kwa wadau wetu Sanlam tutatoa shilingi milioni 5 kama mkono wa pole, kama mwenye akaunti ametangulia mbele zake au kama spouse wake ametangulia mbele zake. Na hatutaishia hapo. Tunajua awamu ya pili inayokuja ni kusafirisha mwili kurudi nyumbani. Benki yetu kupitia kwenye kampuni ya bima tunayoshirikiana nayo tutalipia gharama za kusafirisha mwili pamoja na mtu mmoja, an escort person, kuja nyumbani ambaye tutamkatia return air ticket katika daraja la economy. Gharama zote hizo kwa pamoja zisizidi shilingi milioni 15. Vyote hivi wateja wetu hawa wanavipata bure kabisa. Kwa hiyo mteja wetu akifungua account katika benki ya CRDB kwanza atapata hivyo. Na vile vile Maureen, wateja wetu pia watapata vitu vya ziada zaidi hapo. Tunategemea ukifungua account ndani ya CRDB sasa hivi tutawaletea mteja wetu atakuwa na uwezo very soon, tutakuja kuanzia mwezi wa kwanza atakuwa na uwezo wa kununua bima yake ya gari kwa kutumia simu ya mkononi. Tumeangalia teknolojia, tumejua Watanzania wengi wana simu za mkononi, tutampa ile self purchase ya motor insurance. Na kwa kuangalia, kwa sababu timu yetu ya ICT pamoja na insurance imekaa vizuri na timu nyingine za product, tumeintegrate pia na Tanzania Revenue Authority ku make sure anaponunua bima ya gari sasa ile kadi yake inakuja automatic, inaletwa kutoka katika mtandao, hana haja tena ya kuleta ile paper. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana vizuri. Hayo yote utapata ukiwa na account, ukifungua account CRDB. Na tujaishia hapo, pia tutaangalia makundi mengine labda ya wakulima, tutawapatia pia bima kupitia kwenye makundi yao ya wakulima, especially katika vyama vya ushirika, yani cooperative, especially through AMCOS. Kwa hiyo tuna maeneo mengi tunajiandaa. Ukifungua account CRDB, watoto tutawaangalia, tutaembed na yenyewe product yao na kitu ambacho tutakileta very soon. Na wakulima tumewaangalia, wavuvi tumewaangalia, makundi ya wafanyabiashara katika makampuni, wafanyakazi wao wanaweza kupata group life insurance kupitia CRDB. Mataasisi individual tumewaangalia pia. Ukifungua account CRDB unaweza ukapata bima ya elimu ambayo ni exclusively kuipata ndani ya CRDB, yani education care plan. Ukinunua ndani ya CRDB unapata exclusivity kama double indemnity ambayo huwezi ukaipata pengine popote ila ndani ya CRDB. Asante.
Nashukuru sana Wilson, nadhani tujipigie makofi kwa sababu inalipa kuwa na account na CRDB Bank. Maelezo yamejitosheleza, faida zimejitosheleza. Nitashangaa nikisikia kuna mtu amekaa hapa na hajawa na account. Hujachelewa, ndio muda sahihi wa kujiunga na CRDB Bank. Ningependa pia kujua labda kwa mkuu wetu wa wateja, mkurugenzi wa wateja wadogo na wakati, tunafanya nini kama CRDB kuhakikisha huduma za kifedha zinawafikia wale ambao wako mbali, especially ukiangalia wakati kama huu wale wa maeneo ya nje sana ya mji na uelewa wao mambo ya kifedha bado ni mdogo, bado tunaweka fedha zetu kwenye vibubu tunaviita, au tunaziweka nyumbani, hatupeleki benki. Tunafanya nini sisi kama CRDB? Mr. Boma, karibu.
Asante sana Maureen.
Sisi kama CRDB nadhani tumejipanga vizuri sana. Ukiangalia katika swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba huduma hizi za bima zinafikiwa vizuri, na alikuwa akielezea kamishna vizuri hapo, nimefurahi sana kusikia alivyosema na kutambua kwamba tuna matawi zaidi ya 268. Kwa hiyo cha kwanza kupitia matawi yetu zaidi ya 268, wateja wetu wote walioko Tanzania na wale potential customers wana uwezo wa kupata huduma za bima. Hili la kwanza. Lakini kwa sababu akaunti hizi na bima yetu tunayoitoa inategemea mtu kuwa na account, maana yake pia inaongeza wigo kwa kiasi kikubwa kuwapa nafasi wateja wote wanaoweza kufungua account kwa njia mbalimbali. Kwa maana hiyo, hii inamaanisha wateja wetu wote wenye nafasi ya kufungua account kupitia kwa mawakala wetu ambao ni zaidi ya 18,000 waliosambaa Tanzania nzima. Wateja wetu ambao wana access ya mobile banking ambao wana uwezo pia wa kufungua account ambao kila mtu ana nafasi hii sasa hivi ya kufanya hivyo, na yeye yuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata huduma ya bima. Lakini pia meneja wetu mkuu anayesimamia biashara ya bima ameweza kusema kwamba kuna mengine mengi ambayo tutayasema hivi mbeleni ambayo yatawawezesha wateja kuweza kununua sasa hata bidhaa za bima nyingine za ziada kupitia huduma ya mobile banking. Lakini mbali na matawi, mbali na mawakala, mbali na mobile banking, sisi pia tuna timu yetu ya dawati la huduma kwa wateja, yani kupitia contact center. Utakavyoweza kupiga simu unaweza ukapewa maelezo stahili ya namna gani ya kuweza kupata huduma, na pia kupitia social media na njia rasmi kama magazeti na vyombo vingine vya habari kama tulivyo na wanahabari hapa. Sasa Watanzania wanajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujua namna gani benki ya CRDB ina uwezo wa kuwasapoti na kuwapa namna nzuri kabisa ya kupata huduma za bima. Asante sana.
Nashukuru sana kwa maelezo. Ni kweli kabisa kwamba tumejipanga kuhakikisha huduma hizi zinafika popote pale, maana sisi tuna msemo wetu tunasema ulipo tupo. Kwa hiyo katika kuhakikisha hili linatendeka, tumejizatiti sana katika kutoa taarifa mbalimbali. Ukiingia katika mitandao, ukipita huko vijijini, tunafanya huduma ya tunakufuata pale ulipo. Utaona magari yetu mengi sana ya mawakala, yote hayo yanapita kwa ajili ya kuhakikisha Mtanzania yoyote popote pale alipo anapata uwezo wa kuwa na akaunti kutoka CRDB Bank. Ni nini tena kingine Mtanzania anahitaji zaidi ya ukaribu na uharaka wa huduma? Karibuni sana. Pia ningependa kujua, tumeongelea sana kuhusu majanga yanapotokea tunafanya nini, lakini ningependa kusikia zaidi, labda na wadau wetu walioko hapa wangependa kusikia watafanya nini pale, wanafanyaje ili kujikinga na majanga au kujiandaa na majanga. Karibu Da Monica, labda kama una jinsi mbalimbali ambazo CRDB imetuandalia katika kumanage hili.
Asante sana. Kwa Watanzania, kwanza kabisa tunawasihi waweke akiba na pia wawekeze. Kama CRDB sisi tuna akaunti mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia Mtanzania kuweka akiba ili kujiandaa na haya majanga, maana vitu vingine havitabiriki. La pili, labda kutilia msumari wakuu walichosema ni kwamba kwa yule ambaye hana akaunti na CRDB, hiki ni kipindi kizuri sana kutumia hii fursa ambayo ipo hapa mbele yenu tumeitangaza kwamba aje afungue account kokote Tanzania, kuna branches zetu, aje atasaidiwa. La pili ni kwamba yule ambaye tayari ana account na sisi aendelee kuitumia ili aweze kunufaika. Na la tatu pia, yule ambaye akaunti yake imelala au iko dormant aweze kuja kuifufua ili azidi kunufaika na vitu vizuri kama hivi. Kingine pia tujenge ile tabia ya kununua bima mbalimbali ili kujiandaa na hizi majanga yanayotokea kila wakati. Ni utamaduni ambao inabidi Tanzania tujifunze kujenga ndani yetu.
Nashukuru sana kwa maelezo hayo, nadhani ni mambo ambayo ni ya msingi. Mimi nitoe mfano mdogo ambao ni wa uhalisia kabisa. Ilishawahi kutokea ukakutana na mtu ambaye ana mkopo wa benki alafu amefiwa na ndugu wa karibu. Sasa baada ya kupata taarifa kwamba ile nyumba aliyokuwa ameiweka kama sehemu ya amana kwa ajili ya kuchukulia mkopo na aliyechukua mkopo amefariki, mwenza wake alipata mshtuko wa hali ya juu. Yaani ukimwona alikuwa analia, yani kama ni kilio mara mbili ya kile kilio cha kawaida. Lakini pale aliposikia kwamba hii nyumba na huu mkopo una bima, kuna sehemu ya machozi ilikatika ghafla. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bima ipo na inafanya kazi. Ni kwamba tunahitaji kuizungumzia zaidi, kuifikisha zaidi kwa jamii yetu, kuhakikisha kwamba watu wanapata uelewa unaoweza kuwasaidia kuwa na nafasi ya hata kuzijongelea benki, kuchukua amana mbalimbali, wakaweza kufanya vitu vya maendeleo, kwa sababu bima iko siku zote nyuma yako ikitembea na wewe. Labda pia tuongee kuhusiana na mwitikio wa bima, kama ambavyo mheshimiwa kamishna wetu ameweza kutueleza kwamba katika nchi yetu bado bima, ununuaji wa bidhaa za bima bado uko chini sana. Ina maana hata ukiangalia penetration yetu bado iko chini. Je, analizungumziaje hili katika nyanja za mwitikio? Ni kiasi gani tunakuwa impacted kwamba Watanzania wengi hawana huu mwitikio? Labda karibu Julius uweze kutuelezea ni nini kinaweza kukafanyika katika sekta hii.
Asante Maureen. Labda na swali lako hili linashabiana kidogo na lile la mwanzo. Niseme tu kwamba sekta yetu hii toka imekuwa liberalized, toka imekuwa huria zaidi ya miaka 20 iliyopita, kuna improvement kubwa, kuna mabadiliko chanya makubwa tu ambayo yametokea kwa maana ya walaji wa huduma ya bima kuongezeka, lakini haitoshelezi. Haitoshelezi. Ukitufananisha sekta ya bima na sekta ya kibenki, wenzetu wa sekta ya kibenki imepiga hatua kubwa kidogo kufananisha na sisi wa sekta ya bima. Na ni kwa sababu mmefanya kazi kubwa upande huo katika kujenga hiyo elimu. Sasa kwetu sisi vilevile kwenye sekta ya bima ni jitihada za namna hiyo hiyo ambazo zinatakiwa kufanywa na ndizo ambazo tunazifanya kama kampuni za bima kuongeza uelewa na ulaji wa huduma za bima. Sasa kwa wigo wa makampuni ya bima kufananisha na wigo wa makampuni ya kibenki kwa nchi kubwa kama Tanzania, mtaona kwamba wigo wa kampuni zetu za bima ni mdogo in terms of reach, pale ambako wana presence ama wana ofisi zao. Sasa ni lazima kuwe kuna ubunifu ambao unafanya nini? Unafanya hizi huduma ziweze kufika mbali zaidi ya maeneo ya mijini. Kwa sababu walaji wanapoongezeka ndivyo elimu inaongezeka, na anafahamu faida ya huduma hiyo. Na bila ubunifu kwa kweli, sio tu kuwa na products kwenye shelf na kuziuza kawaida, hatutaongeza walaji wa huduma ya bima. Lazima kampuni za bima ziwe ubunifu, na ubunifu mojawapo ni kama huu tunaoshuhudia hapa leo, ambako kwa ubunifu wa namna hii unawafikia watu zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuwa wabunifu kama kampuni za bima, tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, lakini nikiri kwamba hatujafikia hatua ambayo tungependa kuwepo, lakini tumepiga hatua kubwa ukifananisha na kule ambako soko lilifanywa huria miaka ya 98 kufananisha na hivi sasa tulipo hapa leo. Kwa hiyo kama Sanlam tutaendelea na ubunifu huu. Kuna ubunifu mwingi ambao tuna upo kwenye pipeline unafanyiwa kazi. Tuna imani kwa ushirika wa kwetu sisi na wadau kama CRDB tutaweza kwenda kuwafikia watu wengi zaidi na kuongeza walaji wa huduma hizi za Huduma hizi za bima nchini. Na labda niseme tu neno moja ambalo inawezekana wananchi wengi hawafahamu. Unajua huduma ya bima mara nyingi wakihesabu penetration wanaangalia tu za percentage of GDP. Unaona kwamba ada za bima za nchini, premiums as a percentage of GDP, lakini upande ambao hauangalii vile vile sana in terms of economically active population, ni watu wangapi wana consume insurance irrespective amenunua bima ya kiasi gani. Unaona, amenunua bima ya kiasi gani. Sasa ukija kwa upande huo actually Tanzania inazidi nchi nyingi sana, sio za Afrika Mashariki peke yake, za Afrika in terms of walaji, mlaji mmoja mmoja. Kwa sababu ukitoa mfano kwa mfano wa ubunifu huu tu, ukiingia kwenye takwimu hizi research zikija baadaye, tayari unaongelea uwezekano wa walaji milioni 3. Sasa walaji milioni 3 wa huduma ya bima, hao ni tayari ni zaidi ya population ya Botswana ambayo ni takriban milioni 2 au population ya Namibia. Naona kwa hiyo ukiliangalia kwa upande huo pia utaona kwamba kuna jitihada vile vile zipo ambazo za kuongeza walaji, sio tu kiwango cha ile ada na mchango wake katika GDP, lakini kiwango cha walaji kuongezeka na impact kwenye society kuwepo kwa huyu mtu kuwa na kinga ya bima fulani ambayo inamsaidia kumlinda kiuchumi akipata majanga. Asante.
Asante sana. Nadhani ni jambo la msingi sana kuendeleza ile elimu ya bima na kuendeleza ubunifu katika product ambazo tunazitoa katika nyanja ya bima, kuhakikisha tunaongea na community yetu, wale wateja wetu, wawekezaji wetu wanahitaji nini, tufanye mengi zaidi katika nyanja hizo kuhakikisha tunafikia wote. Upande tena mwingine tungependa kujua kwamba CRDB imewekeza zaidi katika bima za maisha na tumeziongelea zaidi. Je, ni kwa ufupi kabisa ni nini tukitegemee baada ya ufunguzi wa bima hii kutoka CRDB? Kwa ufupi kabisa. Karibu Wilson.
Asante Maureen. Kama nilivyoongea awali, tutegemee katika eneo la teknolojia, tutegemee tutawapatia bima ambazo zinapatikana katika teknolojia ya sasa kidijitali. Nimetoa mfano, tutauza bima kupitia simu ya mkononi ambapo kila kitu kiko automated na mteja atanunua huko alipo na kila kitu kitakuwa connected na TRA na vitu vingine. Na vile vile katika makundi mengine, natoa mfano, kuna kundi moja, mfano sasa hivi wengi tuna vikundi vyetu vidogo vidogo vya WhatsApp, sijui vikundi vya familia na nini. Eneo pia tutalipatia bima katika vikundi hivyo, tunasema affinity group, inapatikana pia through CRDB. Na makundi mengine ya kimkakati kwenye kilimo, tunajua kuna mazao ya kimkakati kama tobacco, coffee, sugar cane plantation. Tumeangalia makundi hayo pia kupatia bima za afya na bima nyinginezo. Tumeangalia makampuni. Katika makampuni tunaweza tukapata bima za aina zote, bima general insurance, bima za afya na bima za maisha. Na hatujaachia hapo, naweza nikatoa mfano kama wiki iliyopita tulikuwa Zanzibar. Tunajua serikali ile inasema kuna blue economy. Eneo hilo pia katika maeneo baadhi sisi tumejipanga kwenye bima, kwenye fishing, tourism, just to mention few. Kwa hiyo ili mtu afaidike, kinachotakiwa tu ni kushirikiana na CRDB Bank kufungua account na kuwasiliana na branch yetu popote ilipo Tanzania. Asante.
Nashukuru sana. Labda mwisho kabisa tungependa kusikia, kwa sababu sisi tumefanya launch hapa, wale wateja wetu wa nje ya nchi wanapataje taarifa hizi ili tuweze kuwaingiza na wenyewe katika mfumo huu? Kwa kifupi sana. Karibu Boma.
Asante sana. Labda na kweli niliongelee kwa ufupi sana. Sisi kama CRDB tuna timu yetu ambayo inadili na diaspora. Kwa hiyo tuna dawati la wana diaspora ambao tunawasiliana nao kama wateja, lakini pia tuna mahusiano mazuri na ofisi zetu za ubalozi walioko nje, na tunatambua kwamba hawa watu wote kule wana magrupu ambao wanaendelea kuwasiliana.
Kwa hiyo baada ya uzinduzi huu ambao tunamshukuru sana Kamishna wa TIRA kwa kusaidia kufanya uzinduzi, tutaenda kuhakikisha kwamba tumefikisha hizi taarifa kwa wahusika. Asante sana.
Nashukuru sana panelist kwa kutoa ushirikiano na mchango mkubwa. Tunaamini mdahalo huu umekuwa ni wa muhimu sana na umeongeza taarifa zaidi kuhusiana na product hii ambayo tunailaunch leo. Ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha kama wateja wetu, wadau wetu mbalimbali, kama wana swali. Karibu Mheshimiwa Kamishna.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi nichangie kama mdau. Nitachangia kwa upande wa namna gani au mikakati gani ambayo Wizara ya Fedha imeifanya na imempa TIRA kama msimamizi wa namna ambavyo inatakiwa ifanyike kuhakikisha kwamba hizi huduma za bima zinawafikia Watanzania wengi kama sio wote. Mojawapo ya mipango mikakati, wizara ilitengeneza na ikazindua master plan na ikahakikisha kwamba inakuwa na action plan kwenye sekta ya bima na kwenye mabenki na sekta zingine, zile sekta ndogo, kwamba imejiwekea mikakati ndani ya miaka 10, alafu sisi tumeweka mikakati ndani ya miaka 5, 2 na 1. Mojawapo ya malengo ambayo TIRA inayo kuhakikisha kwamba hii elimu inaenda ni ile tunasema financial inclusion, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa na huduma za bima. Bima ni mojawapo ya huduma za fedha, na mojawapo ya malengo ya Bancassurance ni kutaka hizi huduma zipatikane katika duka moja, one stop shop, kwamba customer anapoenda kwenye bank anapata huduma za kibenki, anapata huduma za bima, anapata huduma za social security, anapata huduma za investment. Ndio lengo hasa la Bancassurance. Kwa hiyo tunalenga katika kufanikisha au kuwafikia watu wengi, tuwe na affordable products. Mojawapo ya idea au jambo ambalo tumelizindua hapa ni katika kuhakikisha kwamba tunafikia watu wengi tunapokuwa na affordable products. Tuwe na ubunifu wa bidhaa au product ambazo zinahitajika na watu wetu. Tuache ile copy and paste. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho CRDB imekifanya leo, kwa sababu umekuja na affordable products, new products, ni innovation, creativity katika aina ya bidhaa ambazo zinahitajika na watu wetu. Hiyo ni njia mojawapo. Mnapoipursue nyie, mnasaidia objective za TIRA kufanikiwa. Nyingine ni kuhakikisha kwamba tuna fair distribution channel. Distribution channel nyingi kuweza kuwafikia wale watu. Hizi products zinawafikiaje watu wetu? Tuna brokers, tuna insurance agents ambazo ndo traditional distribution channels. Sasa tuondokane na hizo kwa sababu zina cost implication. Tubuni au tufikirie alternative zingine ambazo ni least cost. Mojawapo kutumia mabenki ni alternative nyingine ya kuongeza distribution channel. Kwa hiyo bancassurance ni affordable, ni alternative nzuri ya broker na agents kuweza kuwafikia watu wetu. Kuna benki zina branches nyingi sana mpaka kule vijijini. Kuna mobile banking. Kwa hiyo ni fursa nzuri kutumia bank kuweza kufikisha hizi bidhaa kwa wateja wetu ambao wako katika sehemu ambazo brokers au agents hawawezi wakafika kirahisi, au kama wanafika basi gharama yao inakuwa kubwa. Lakini kwa kutumia bancassurance, kwa kutumia matawi ambayo benki yanazo sehemu mbalimbali, then hizi products zitafikia watu wengi kwa sababu ya distribution channel ya bank. Na alternative nyingine au njia nyingine ambayo itasaidia hizi bidhaa ziweze kuwafikia watu wengi kwa gharama nafuu ni kutumia opportunity ya TEHAMA, ICT. Hii ni habari ya mjini.
Ni fursa sana ambayo tunatakiwa sisi wadau wa bima tuweze kuichangamkia, tuweze kumfanya huyu mteja, kumpunguzia muda wa kutoka kwenda kwenye bank, kwenda kwenye tawi. Hapo alipo aweze kutumia simu yake anunue bima, aweze kutumia simu yake alipwe mafao yake ambayo yanatokana na bima. Hii inapunguza gharama ya yeye kwenda kwenye tawi na kupata hiyo huduma. Ni teknolojia, ni fursa ambayo ni ngeni, lakini tujaribu sasa kuwa creative badala ya kuwa conservative, kwamba tumezoea kufanya hivi, hii kitu mbona. Hiyo ndio opportunity ambayo tunatakiwa sasa wataalamu wetu wa TEHAMA waweze kutuwezesha kwamba tunaingiaje, tunatumiaje simu, tunatumiaje internet, tunatumiaje hii mifumo ambayo tunaitengeneza kurahisisha upatikanaji wa hizi bima. TIRA hivi karibuni tumeshatengeneza mfumo au tumeboresha ile TIRA iliyokuwepo. Yote hii ni jitihada za kuhakikisha kwamba mteja analindwa, mteja hasumbuki, anapata taarifa ya bima yake. Kama amekata comprehensive, basi mfumo unampa taarifa kwamba bima yako ni comprehensive, inaanza tarehe fulani, inaisha muda fulani, na umelipa kiasi fulani. Hiyo itajenga trust kwa customer anapojua kwamba kweli amekata bima na amelipa kiasi stahiki. Kwa ni maboresho ambayo yanalenga kumfanya mteja awe na uaminifu, na anapokuwa na uaminifu ndo anasaidia kuwafanya na wengine waweze kukata bima. Kwa hiyo mfumo una mambo mengi sana mazuri ambayo yana lengo la kuweka control za kutosha na kuhakikisha kwamba mapato yote yanayopatikana na tozo yote yanakuwa recorded. Sometimes hii kitu penetration ambayo tunatumia kumeasure sio good measure. Ni kama vile tunapo measure ukuaji wa uchumi kwa kubase kwenye GDP. There are other measures. Sasa tunapotumia hii penetration, insurance penetration ambayo tunasema ikue ikue, ni kigezo ambacho huenda tujaribu kufikiria nani zingine, measures zingine ambazo tunaona kwamba sisi zinatusaidia au zinatuonyesha kwamba tunakuwa kwa kiasi gani. Kwa sababu hii ni ratio, na kwa sababu ni ratio, kuna baadhi ya zile premium haziwi captured. Sasa zinapokuwa not captured, zinaleta misrepresentation ya kile kitu ambacho tunakitegemea, na tunapokuweka kama kipimo na tukajilinganisha na wenzetu ambao wana full representation, kidogo inakuwa haijakaa vizuri, na inaweza ikawa inavunja watu moyo ambao katika soko wanajitahidi kufanya shughuli zao, lakini mwisho wa siku ikija ile kitu inaitwa insurance penetration inaonyesha kwamba hakuna mnachokifanya, kitu ambacho hakiendani na uhalisia. Kwa hiyo huu mfumo utatusaidia kuhakikisha kwamba kuna proper accurate representation ya zile tozo ambazo zinakatwa kiuhalisia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa sisi kama wadau tushirikiane. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kuhakikisha kwamba insurance inclusion inawezekana. Sio jambo la mtu mmoja, ni jambo la wadau wote. Kuna elimu kwa wale ambao wanatakiwa wawezeshe. Kwa hiyo makampuni tunatakiwa tuwe na capacity building, training za mara kwa mara, kwa sababu insurance dynamic, ili kuweza kujua bidhaa gani inatakiwa na watu wa kundi fulani, lazima inahitajika research, lazima inahitajika creativity, innovativeness. Hatimaye tutahakikisha kwamba hizo products zinawafikia watu wengi. Na serikali imeweka opportunity, imeondoa VAT kwenye kilimo, na yenyewe ni fursa kuweza kuchangamkia namna gani tunaingia kule. Lazima tuwe na data za kutosha, lazima tujue wakulima wana face changamoto gani, ili tuweze kudesign product ambazo ni affordable, wanaweza wakalipa kulingana na kipato chao kidogo. Tusidesign product kwa ajili ya mkulima mkubwa plantation, tukampeleka mkulima mdogo hivyo hivyo, hawezi. Kwa inahitaji elimu, tuwekeze kwenye elimu kwa watu wetu waweze kudesign hizo agricultural products kwa ajili ya wakulima wetu ambao ndio tegemeo katika uchumi wetu wa viwanda. Naomba kukomea hapo.
Kuonyesha kwamba na mimi nimechangia kama mdau. Ila naomba mkurugenzi wangu na yeye ana chochote ambacho anaweza kutupa. Asante.
Nashukuru Kamishna. Maybe nisingetakiwa kuongea kwa sababu bosi wangu ameshaongea. Mimi naitwa Muyengi, ni mkurugenzi wa masuala ya mipango, utafiti na maendeleo ya masoko ya bima. Kwa hiyo hili linanigusa moja kwa moja, na amesema hapa kitu ile Financial Sector Development Master Plan ambayo imezinduliwa imetengeneza action na tutazizindua hivi karibuni chini ya Ministry of Finance, na kwenye zile action tumeandaa plan ambayo haya yaliyofanyika leo ndiyo tayari yanatakiwa yafanywe. Kwa maana nyingine, mimi zile KPI zangu ninawashukuru sana, mmeanza kuzitekeleza. Kuwa na watu milioni 3 kutoka last week kuja leo nianze kuripoti Wizara ya Fedha kwamba tayari kwa kushirikiana na CRDB, Sanlam tuna watu milioni 3 ambao tuna focus kuwafikia. Ni hatua kubwa, naomba tujipigie makofi. Kwa hiyo mkurugenzi, naomba kutoa taarifa kwamba tayari tumeanza kuja na product ambazo ulizozisema zinafiti matakwa na tunategemea kufikia watu milioni 3. Nadhani nimepewa KPI ndani ya miaka 3 na nina uhakika kwa kushirikiana na hii nguvu iliyoko hapa mbele tutalifikia hii. Kwa hiyo ongeleni sana na tuko pamoja, na mimi kama regulator kwa maana ya upande wa TIRA, afisa mipango, nitatoa ushirikiano wa moja kwa moja, tusikwamishe kitu chochote. Hata kama kuna vibali na approval inatakiwa, njoo tu Mr. Myenge, mimi nitaenda kwa kamishna nitamnongoneza. Unakumbuka lile? Ndio, tafadhali. Kwa hiyo ni shukuru sana, lakini nina kitu pia kingine ambacho ni muhimu. Mamlaka inasimamia utekelezaji wa sheria na lakini sio wakati wote tuna apply zile sheria. Huwa tunaangalia pia, tunaanza na kitu ku negotiate kutokana na halisi ilivyo, alafu sheria inakuja baadaye. Maanake kila kitu ukiimpose sheria, ukiapply sheria, unaweza kukuta uendi. Sasa Bancassurance imeanzishwa chini ya notice namba 216 ya mwaka 2019, Cap namba 394 section 167. Na ukisoma pati ya 7 ya General Provision section namba 26 part 1, 2 mpaka 3 inahusiana na issue ambayo imesema hapa ya upelekaji elimu, wanaita public awareness ya masuala ya insurance. Sasa hili ni takwa la kisheria. Hili ni takwa la kisheria. Kwa hiyo tumepewa sheria, lakini ninaomba, inawezekana wengi hawajui, ina ile section 26 ya kwanza inasema ni lazima tufanye collaboration kati ya mamlaka na wadau ya kuweza kupeleka awareness. Lakini pati ya pili inaenda mbali zaidi, inasema kila insurer au wakala au broker atasubmit annual plan ya public awareness kwa TIRA kwa kila tarehe 30 Novemba. Sasa hili ni takwa la kisheria. Kama nilivyosema, kama tukiamua kufuata sheria inawezekana kwamba mamlaka ingekuwa imeshatoa adhabu kwa wengi, lakini tunaanza kukumbushana kwanza kabla ya hivyo vipengele vya kufuata sheria. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba kila tarehe 30 Novemba ni lazima kampuni au wakala broker alete plani yake ya upelekaji elimu kwa umma kuhusiana na masuala ya insurance as a product na ukataji. Lakini kipengele cha tatu section 26 inaenda mbali zaidi ya hapo. Inasema ni lazima wote au watenge budget kwa ajili ya kutekeleza hilo jambo.
Sasa huu ni wakati mwafaka. Ninafurahi kwamba mmeyasema haya, mtacomply. CRDB na Sanlam pamoja na TIRA tuonyeshe mfano kwa wengine kabla ya kupeleka adhabu kwa wengine. Ninaomba kuwasilisha, asanteni sana.
Tunashukuru. Asante sana Mheshimiwa Kamishna kwa maelezo mengi ambayo yamejitosheleza na yamebeba ujumbe maalumu, pamoja na kumshukuru pia afisa mipango kwa sababu sisi tunaamini katika ushirika huu kilichobaki sasa ni utekelezaji, na sisi kama CRDB tunakuhakikishia tuko na wewe bega kwa bega kuhakikisha mipango kazi inatekelezeka na inafanyika kwa wakati mwafaka. Na pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru waliotuwakilisha katika panel hii. Nadhani discussion imekuwa ni very productive, tumeongea mambo mengi na naamini bado kuna maswali, lakini kwa sababu ya muda tungeomba tuya